You shall be just a runner.
Utakuwa mkimbiaji, hautakuwa na uwezo wa kupaa.
You shall not be able to fly. But if you want to fly, there are 5 things you need.
Lakini kama unataka kupaa, kuna vitu vitano unavihitaji.
Number 1, anointing.
Namba 1, upako.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Anointing.
Upako.
What is anointing?
Upako ni nini?
Manifesting presence of Holy Spirit. Kudhihirisha upako wa Roho, nguvu za Roho, upako wa Roho Mtakatifu.
Manifesting anointing of Holy Spirit.
Yaani udhihirishe nguvu za Roho Mtakatifu.
Manifesting the power of Holy Spirit.
If you have the anointing,
Kama una upako,
you will be able to fly.
utakuwa na uwezo wa kupaa.
Somebody read Acts 1 verse 8.
Mtu mmoja asome Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo mstari wa 8.
We can see verse 4 and then verse 8 quickly. We are now, I'm teaching, so I'm going quickly. Chapter 1 verse 4. On one occasion,
Sura ya kwanza mstari wa 4.
while they were eating with them, anza 4 alafu turuke 8.
Acts 1:4.
4.
Okay.
Chapter 1 verse 4, then we jump to 8.
Mstari wa 4. Okay.
On one occasion while he was eating with them,
Hata alipokuwa amekutana nao,
he gave them this command:
aliwaagiza
do not leave Jerusalem,
wasitoke Yerusalemu,
but wait for the gift my Father promised, which he have heard me speak about.
bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake.
Do not leave Jerusalem
Msitoke Yerusalemu,
until you receive the gift Father promised.
bali waingoje ahadi ya Baba.
Verse 8.
Mstari wa 8.
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you shall be my witnesses in Jerusalem,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
in all Judea, Samaria, and to the ends of the earth. Hallelujah.
Haleluya!
You shall see power.
Mtaona nguvu.
But how shall you wait? How shall you receive it?
Mtapokeaje hizi nguvu?
You first of all wait.
Ni lazima kwanza msubiri.
You wait for it, for the